Naomba changu. Nataka pesa yangu niondoke, muda umefika wa kuondoka, niondoke nyumbani.
Pesa ipi yani?
Hey, sasa si mimi umenichukua huko usiku mzima, nimekuja nimekupa penzi, tumefanya mapenzi yote, tumeelewana utanilipa pesa. Nachotaka mimi ni pesa yangu niondoke, muda umeenda.
Umenifanyia kazi gani?
Kitandani tumefanya nini? Uelewe tulichokifanya usiku mzima.
Si tuko tumelala.
Tumelala tu. Mambo niliyokufanyia uyajui.
Mimi sielewi. Kwanza mimi nashangaa tu naamka asubuhi na kukuta yani hapa, ni sielewi yani.
Uelewe, umenichukua huko ina maana ukuwa uelewi. Umenichukua tumeelewana bei, tukifika tukimaliza, mimi nichukue pesa yangu niondoke. Muda umefika wa kurudi nyumbani.
Jana nilikuwa nimelewa, nashangaa na kukuta hapa, ungenielewesha bana, unanidai kwa kipi ulichonifanyia au mimi na tumefanya biashara gani?
Yaani kaka sio kweli. Kwa sababu tulielewana mwenyewe. Mimi nikwambia pesa yangu nataka 30,000, ukaniambia ndio. Kukikucha utanipa pesa yangu. Basi nataka pesa yangu baba.
Sasa sikiliza, yani hiyo 30,000 na kulipa kwa kazi gani ulioifanya? Nieleweshe, na kulipa 30,000 kwa kazi gani ulioifanya?
Nimefanya nini na wewe hapa usiku mzima? Si nimekupa penzi wewe? Tumefanya mapenzi tumemaliza. Sasa mimi ninachotaka ni pesa yangu kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Nataka niondoke, naomba changu na unaona unanibadilikia.
Na kubadilikia vipi? Mimi sielewi tulichokifanya.
Naomba mtonyo. Pesa yangu kakangu, naomba please usinidhulumu, naomba pesa yangu. Nakuomba.
Kwa kazi yako ni kuuza mapenzi.
Nauza sio kama nataka.
Sikiliza, nipe risiti. Nipe risiti. Kama unauza mapenzi, nipe risiti nikupe hela yako.
Kaka mimi ninachotaka ni pesa yangu. Haina haja ya risiti sijui nini na nini, no. Hii ni kazi, ni kazi kama zingine. Hizo zenye risiti ni huko, lakini ya kwangu haina risiti. Mimi ninachotaka ni pesa yangu.
Sitoi hela bila risiti. Wewe umeniuzia mapenzi, sitoi hela bila risiti. Nipe risiti.
Kaka nimekwambia naomba pesa yangu.
Basi pesa sina bila risiti. Nipe risiti ya kazi ulionifanyia nikulipe hela yako.
Nataka hela yangu kwa sababu mimi kazi niliyokufanyia ni kazi sio ndogo. Unajua usiku mzima hiyo ni hela ndio ninayohitaji mimi. Kaka nataka pesa yangu.
Si tumefanya mapenzi? Umesikia la hujasikia la?
La tumepata wote ndio, lakini mimi ninachotaka ni pesa yangu kwa sababu hiyo ni kazi kama kazi nyingine, sawa?
Yaani kumbe mwenyewe unasema la tumepata wote. Ni kama tumepata wote la mimi nakulipaje? Basi na nilipe mimi kama ni la kulipa.
Sio kihivyo kwa sababu mimi nilikuwa kazini, sawa? Hiyo ni kazi kama kazi nyingine.
Basi na mimi nilikuwa kazini. Na mimi nilikuwa kazini kama ulivyokuwa kazini. Wewe usikuwa unajiuza, mimi mwenyewe nilikuwa najiuza.
Naomba pesa yangu itanisaidia vitu vingi. Isitoshe nyumbani nitanunua chakula nini, nyumbani wanategemea hiyo hela ninayopata mimi kwa sababu nyumbani maisha ni magumu.
Sasa maisha magumu
Wadogo zangu wanategemea kula hapo hapo, mama yangu pia hivyo. Inatakiwa hii pesa unayonipa mimi nikanunue chakula nyumbani, wadogo zangu wapate kula.
wewe unalisha familia yako kwa pesa ya dhambi yani.
Sio kama napenda.
Kwa kama upendi acha na leo uondoke. Yaani acha kwanza, kama upendi kufanya hiyo kazi acha kuanzia leo na uondoke bila kulipwa.
Kakangu naomba pesa yangu, nakuomba kakangu, usinidhulumu kakangu. Kweli.
Usiongee masuala ya kukudhulumu, umesikia? Kwanza naomba uondoke, pengine nitakupiga nikuumiza hapa. Yaani hapa hakuna mtu yote anayeishi hapa hivi. Yaani nipo mimi na wewe nakupiga na kuua, hakuna mtu ambaye anaweza akajua.
Basi okay kaka. Naomba basi shilingi 5,000 tu nipande bodaboda kwa jinsi nilivyovaa hapa. Yaani hivi siwezi nikatoka hivi nikafika nyumbani nikiwa hivi. Naomba basi shilingi 5,000 tu nipande bodaboda niondoke nyumbani. Naomba 5,000 tu kaka.
Hiyo 5,000 kama unaiona ni ndogo ungekuwa nao na wewe. Kwanza unatokaje? Wewe umesema uko umeenda kazini. Unaendaje kazini huna pesa ya nanilia nauli?
Please nakuomba kakaangu.
Sikiliza, hapa nipo mimi sina hata shilingi 10, wewe sepa. Sina hela kwa kifupi. Umepata raha, nimepata raha. Kwa hiyo cha kufanya ni mimi yani hapa sina hata 100 mbovu, sina hata 100 mbovu.
Yaani nakuomba kidogo tu angalau hata 5,000 nakuomba yani.
Asiwe 5,000, wewe 5,000 kama unao ondoka, mimi sina. Kama unao wewe ondoka.
Nashukuru sana kakaangu.
Usiondoka, usije ukafanya ukaniibia. Huyu anaenda wazimu hivi. Eti 30. 30. Hivi anajua 30 vizuri huyu. Yaani eti 10,000 10 tatu, 3,000 3 10, kizembezembe tu kisa nimekuja nimelala naye hapa hivi. Yaani ni hivi mimi nakula mzigo buli, akiita ubishi ni ngumi ngumi, anasepa. Siwezi kulipa hela mimi. Na nitawadhulumu, nitawadhulumu, nitawadhulumu mno. Siwezi kuwa na hamu eti nikashindwa hata eti sina hela afu na hamu nikashindwa kutafuta mwanamke. Anakuja nakula mzigo afu simlipi hata 100. Hey, Masaguda. Niambie. Majanga? Ha? Yaani ndege wamekula mpunga wote shambani? Heka nzima. Hebu acha masiara basi, niambie kama ni kweli, acha masiara. Hem tusi Aya, poa poa.
Mkosi gani huu asubuhi asubuhi? Balaa gani inaingia hasara? Shamba langu. Au ananitania nini? Simu imekuwaje tena? Ah, ina maana simu kubamiza tu tena kwenye godoro inavujia wino kiasi hiki. Jamani, hapa sipo laini kabisa kwenye godoro. Ah, ina maana tena naingia hasara tena ya kununua kioo kipya. Kuna hasara asubuhi asubuhi, simu lenyewe limekufa, ila hasara asubuhi asubuhi. Ah. Ah. Shambani mpungu umeliwa na ndege, simu yangu asubuhi asubuhi imesharibika kioo. Ah. Mkosi gani huu jamani? Mbona TV haiwaki? Ah. Mbona haiwaki? Ah. Shida nini? Ah. I yani siku ya leo imeanza vibaya, yani imeanza vibaya vibaya, yani siku imeanza hovyo. Ah. Shida nini tena hii TV jamani? Mimi nitapata wapi tena hela kununua TV mpya? Mbona majanga juu ya majanga? Mimi nitatoa wapi hela kununua TV mpya jamani? Hii TV na shida gani tena jamani? Mbona haiwaki? Mbona siku ya leo imekuwa na matatizo mengi? Mbona siku ya leo ina majanga mengi? Ah! TV na yenyewe imeungua. Ah! Mbona hasara juu ya hasara jamani? Nimekosea kitu gani mimi leo? Ah!